Hatimaye mwili wa Toby umeweza kuondolewa pale kichakani, mahali ambapo alikuwa ameuawa na muuaji ambaye anajulikani, lakini sisi tunajua kwamba muuaji ni Bondi. Upande mwingine, Thomas baada ya kutuma documents kwa room ya Mr. William, hatimaye anakuja na documents fulani. Lakini cha kushangaza ni kwamba zile documents ambazo alizileta hazikuwa zile ambazo walikuwa wanazitaka Sofia pamoja na Sandra. Kwa hivyo wanamtuma tena aenda akaibe documents zingine. Unafikiria atafaulu? Upande mwingine, Madam Vicky amekuwa forced ku apologize na kusema kilichofanya akaweza kwenda nje ya ndoa na hatimaye kuweza kumzaa Victor, huku watoto wake wakishangaa zaidi kwa yale ambayo yanafichuka. Je, Mr. William pamoja na Madam Vicky wote walitoka nje ya ndoa ama itakuwa vipi? Kwa hivyo subscribe, weka alama ya kengele on na ungana na mimi mpaka mwisho wa kipindi ili kufahamu zaidi. Na kipindi kinaanza pale ambapo tunaona familia yote ya Mr. Hausa wako pale mezani na wanakaa. Na Madam Vicky utamwona pale anakuja kutoka kwa stairs. Na wote wamekaa hapa na wamejipanga kuandaa hotuba ambayo Madam Vicky atakayotoa kusema alimpataje Victor, ilikuwaje, Mr. William alikuwa wapi mpaka haya yote yakifanyika. Kwa hivyo baada ya Madam Vicky kufika pale mezani, anakaa. Na Mr. William anamwambia Madam Vicky, ambia watoto kile kilifanyika mpaka ukaweza kumzaa Victor. Na Louis na Vanessa wako very eager kusikia kitu ambacho kilichangia Victor kuzaliwa nje ya ndoa. Na pale ndipo Madam Vicky baada ya kuaibika sana, lakini itabidi aweze kusema ukweli. Anamwangalia Mr. William na macho makali sana, lakini lazima aweze kusema ukweli. Sasa naye Victor ako tu pale, naye anataka kujua ukweli wa mambo. Yeye ni wa nani, alitoka wapi, na huenda babake ni nani, na ni circumstances zipi ambazo zilifanya akaweza kuzaliwa nje ya ndoa. Upande mwingine ni kule kwa Boss Daniel, na Maria alikuwa amepata simu kwamba Toby ameweza kuaga dunia. Kwa hivyo pale akawa anapiga makelele sana na akawa anasema kwamba anataka kwenda kumuona, lakini Boss Daniel anamwambia tulia, dereva wangu akikuja hivi uondoke tuende kumuona Toby. Maria analia sana, anasema manzeni, Toby rafiki yangu wa kule kijijini. Nakumbuka Maggie ako hapa. Maggie pia anashtuka sana ati Toby, mpaka na karibu aanze kupiga manduru pale makelele, lakini inabidi acheze chini kwa sababu anashumu ni kama hajui Maria na Maria hamjui. Sasa pale ndipo Boss Daniel anamwambia Maggie, letea Maria maji, mpe maji. Pale ndipo Maggie anaenda anachukua maji anamletea Maria. Lakini Maria akipewa ile maji anakataa, anamwambia toa hiyo maji hapa. Na Boss Daniel anamwambia Maggie, wewe si utoe maji hapo, huoni hataki. Na Maggie huyu na Sweet Bonoko anachukua ile maji anaitoa pale. Sasa Maria wanajipanga pale pamoja na boss wake, kisha anachukuliwa aende mahali ambapo Toby ameweza kuuawa. Lakini sasa upande mwingine Silas naye yale mambo yamemhit sana kwa kichwa yake vile Toby ameweza kuuawa. Kwa hivyo anakuja pale nyumbani ambapo anakaa na mzee, anamwambia mzee, mimi nataka kuondoka. Kisha anapanga nguo zake, anamwambia mzee Morris kwamba anataka kwenda kijijini kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea pale na sio mazuri, na atajaribu kwenda pale aweze kuchunguza aone ni kitu kipi kilisababisha kifo cha Toby. Kwa hivyo Silas anamuaga mzee Morris, kisha anamwambia aki mzee, kunywa tu pombe pole pole. Na mzee hana shida, anamwambia wewe enda tu, na ukisikia kurudi tu rudi, hapa ni nyumbani, sawa. Upande mwingine Madam Vicky nimekuambia amewekwa kwenye spotlight, lazima leo aweze kusema kila kitu. Sasa pale ndipo anaanza na kusema Mr. William alikuwa ameenda safari ndefu, na alipokuwa ameenda hiyo safari nikatumiwa picha, na nilipotumiwa zile picha hazikuwa picha mzuri sana. Kumbe Mr. William alikuwa ameenda kunicheza huko, alikuwa na mwanamke mwingine. Hizo picha zilikuwa mbaya sana, hata siwezi kuwaeleza zilikuwa vipi. Sasa ule wakati kaendelea kueleza, Mr. William anashtuka sana, anashindwa, ati tena picha, kumaanisha kuna uongo fulani ambao Madam Vicky ameongeza hapa. Ameona atachoma peke yake. Kwa hivyo anamchomea na kusema kwamba Mr. William alikuwa ameenda alama alimcheza alipokuwa pale kwenye ile trip yake. Na ndio maana pia yeye akaanza kukunywa pombe, akakuwa mlevi na hatimaye akaweza kupata ex-boyfriend wake, wakalala na yeye, ndipo Victor akaweza kuzaliwa. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kueleza haya maneno, lakini sasa ingebidi tu aseme. Lakini kuna mambo ambayo amesema kuhusu picha za Mr. William na wanawake wengine kule kwenye trip yake, ambazo hii maneno ni kama ni uongo, kwa sababu hata Mr. William ameshtuka sana, ameshindwa hii imetoka wapi. Lakini Victor baada ya kusikia huo ukweli anasema kwamba yeye hana shida, lakini angependa kumuona babake ama kumjua, na hataki kumjua peke yake, anataka huyo babake akuje hapa ajulikane na familia, Kila mtu aweze kumfahamu na aweze kumuona. Mr. William anapinga, lakini Victor anasema ni hivyo. Mimi nataka huyo babangu nimjue na kila mtu hapa kati yetu aweze kumjua, ili hii issue ya kwenda hapa tukizozana zozana iishe. Victor baada ya kumaliza kuongea yale maneno yake, anasimama na kuondoka. Sasa huku kuna ukweli wani. Madam Vicky ndiye alimcheza Mr. William ama pia William alikuwa amemcheza? Liwe anajaribu kumuita Victor, anamwambia kaa tafadhali tuongee mambo ishe. Lakini Victor anasema vile tu nilisema, lazima huyo babangu mwenye alinizaa aweze kukuja hapa, kila mtu aweze kumfahamu na kila mtu aweze kumtambua. Naye Mr. William amemwangalia Madam Vicky na macho mengine. Sasa anashindwa, je, ni kweli pia Mr. William alikuwa amemcheza ama ni vipi? Kwa hivyo tutaona hapo mbeleni kwenye kipindi cha Maria. Upande mwingine Sandra ako pale kwake na anachukua simu yake anampigia Daniel. Hii ni baada ya kupokea simu kutoka kwa Maggie kwamba Maria anakaa kwa boss Daniel. Kwa hivyo anampigia simu na ule boss hachukui simu. Sasa ule wakati na kwamba Sofia ameingia kwenye nyumba ya Sandra, anamuuliza, "Hey, kila kitu kiko sawa?" Lakini Sandra anamwambia hapana, mambo hayuko sawa kwa sababu Maria yuko kule mahali ambapo nilipeleka Maggie. Mpaka Sofia anashindwa, what? Kwani ameenda kufanya nini huko? Hata Sandra anamwambia mimi pia sijui. Nataka niende huko saa hii saa hii nione vile hali iko hivyo, kwa sababu ni kama plan zetu zitaanza kufail. Na ule wakati wakaendelea kuzungumza pale, kuna mtu anabisha mlangoni. Wanaendelea tu kubishana pale na Sandra anasema kwamba anataka kwenda kwa boss Daniel akaone Maria anafanya nini huko, alifikaje huko na mbona hajui. Kumbuka Sandra ndiye PA, personal assistant wa boss Daniel. Sasa hajui chochote, ako gizani. Inakuwaje Maria anapatikana kule na kuna plan zao ambazo wamepanga? Sasa ule wakati inakuwa kwamba Thomas naye amekuja. Kumbuka alikuwa ameiba documents fulani kwa ofisi ama kwa room ya Mr. Williams. Sasa anazileta. Na akifika tu hivyo wanamnyang'anya mpaka simu yake inaanguka chini. Kwa hivyo anakota simu yake, lakini washamnyang'anya ile file na wameanza kuangalia. Na wakifungua wanaona ya Firauni kabla hawajastaajabu ya Musa. Sasa ndio hawa wakiangalia ile file wanaona kwamba ile file ni ya Charity Food Foundation. Yaani ile file sio yenye walikuwa wamemtuma, hii yenye wako na haiwezi wasaidia kabisa. Sasa wanamwambia Thomas, wewe akili yako inafanya kazi aje? Kwani ungeweza kuangalia file yenye unaiba hata wewe unaiba file gani wewe? Are you dumb? Lakini Thomas anasema hata nilishikwa karibu nishikwe nikiiba hii file. Sasa nyinyi mnaniambia ati sijui niangalie. Si mliniambia tu nileta file ilikuwa kwa meza. Sofia anamwambia acha ujinga pia wewe Thomas. Saa zingine fikirianga, kwani hata wewe huwezi ona kitu unaiba? Sasa hii ni nini? Hebu chukua hii form, rudisha mahali ulitoa, uende utupatie file tulikutuma. Uibe uleta file tulikuwa tumekutuma. Kwa hivyo wanamfukuza Thomas, wanamwambia enda uache ufala na isikuwe unatucheza wewe, by the way. Uende utuletee file ambayo tulikuwa tumekutuma. Thomas anajaribu kupinga pinga pale, lakini wapi. Sasa hawa ndio wanashindwa. Sasa plan zao zimeanza kufail. File ndio hii wrong. Maria ako kule mahali ambapo wanataka mali za boss Daniel. Sasa itakuwaje? Hizi plan zao tena zimeanza kubackfire backfire. Itakuwaje sasa? Tutaona. Lakini wanazidi kushangaa sana, sana sana sana. Upande mwingine ni kule mahali ambapo Toby alikuwa ameuawa pale kwa kichaka. Na mapolisi wameshafika pale, wanaojioji watu, Rufina, Kobi, kila mtu anaojiwa kuweza kusema kile ambacho ana suspect ama kile ambacho aliona mara ya mwisho mwisho kuhusiana na Toby. Na pale ndipo mwili wa Toby unafungwa na hatimaye unawekwa kwa gari ili uweze kupelekwa kwenye mochwari ili akaweze kukaa pale ndipo mazishi yake iweze kupangwa. Sasa wakiwa pale, Kobi naye anahojiwa, anasema story kuhusu sister yake. Na hatimaye Maria anafika kule, analia sana, analia. Wanaleta drama sana pale wakiwa na Kobi kwa sababu Kobi ni sister yake Toby na Maria ni rafiki yake wa dhati. Kwa hivyo wana complain sana pale, hawataki mwili uchukuliwe, lakini lazima mwili ungechukuliwa na mwili unachukuliwa na polisi unapelekwa. Na sasa Maria anabaki pale akilia. Lakini kilichofanyika ama kimeshafanyika. Kimeshafanyika na lazima life iendelee, lakini kulia nayo lazima walie. Sasa siku iliyofuata ama muda mfupi baadaye tunaona Kobi wakiwa wamekaa na Maria. Na Maria anajaribu kumzungumzisha Kobi, anamwambia, "Hey Kobi, sasa tutafanya aje?" Lakini Kobi anamwambia, achana na mimi. Kwanza we Maria, we ni mbaya sana. Last time tulikuja mahali ulikuwa wewe ukatufukuza.
Kwanza hata kutufukuza, ukamchocha, yani ukamkemea sana Toby, ukamwambia tutaki kumuona. We Maria ni mbaya sana, kwanza wewe ndio umefanya kifo chake, kwa sababu alikuwa anakusaidia lakini ukatufukuza, ukamwacha chakula yetu. We ni mbaya sana, hata sitaki kusikia stori zako. Ule wakati wakaendelea kupingana, sasa Maria hata anashindwa anaongea nini, hata yeye anaona hakufanya poa. Aliwafukuza Kobi na Toby wakati walikuwa wamekuja kumuona wakati Toby alikuwa hai. Ule wakati na kwa kwamba Silas amekuja pale na anauliza nini inaendelea hapa. Na Fali na Popo wanamueleza kwamba Toby na Kobi walikuwa wametafuta Maria, wakampata, wakamsalimia pale kujaribu kumletea chakula, lakini Maria akawafukuza, akamkemea Toby kumwambia tie ni jambazi sijui nini oh. Lakini sasa Silas anashindwa hii inahusiana je na Maria? Lakini wanamwambia sasa si ni Maria alifanya hivyo, aliwafukuza. Kama angefukuza Toby, sasa Toby angekuwa na shida na yeye, ama angekuja kupata hizi mashida zimempata sasa hii. Maria anajaribu kusema sikufanya kitu, lakini wapi? Sasa unajua kila mtu ako na feelings zake. Sasa pale Father Ezekiel anakuja baada ya muda mfupi hivi na mzee wa kijiji. Inabidi waanze kuongea, wajaribu kuona vile watapanga shughuli za mazishi hapa na pale. Upande mwingine, Madam Vicky baada ya kupea watoto hadithi ndefu vile aliweza kumzaa Victor, sasa amerudi kwenye room yake amekaa, na pale ndipo William anakuja na kumuuliza Madam Vicky, uko sure ile story ulisema ni ya ukweli ama ni ya uongo? Nilipokuja ule wakati uliniambia eti tu ulifanya mistake ukapata Victor uko na mimba. Sasa unasema aje ati story za picha? Picha gani hizo Madam Vicky? Mimi nakupenda. Unasema kuhusu picha gani? Lakini Madam Vicky anamwambia zile picha ulichoma, mimi nilikuwa naongelea hizo picha. Mimi hakuna picha nilitumiwa. Nilikuwa naongelea kuhusu zile picha ambazo Maria alikuletea alafu ukachoma. Sasa yule anashindwa sasa, we Madam Vicky. Yaani sasa hata huwezi sema kitu ya ukweli, unachanganya tu watoto. Badala ungesema tu vile ulimess, wewe unakuja kusema sijui story za mapicha. Picha gani? Lakini Madam Vicky ananyamaza. Anamwambia vile ulikuwa unataka kunichomea ama vile ulinichomea mbele ya watoto wangu, pia mimi ni hivyo nilifanya. Upande mwingine, Silas nimekuambia kwamba amesharudi kwao. Anataka kuchunguza chunguza aone ni kitu kipi kilisababisha kifo cha Toby. Sasa pale mamake amemchangamkia anamwambia, Silas, kijanangu, ulikuwa umeenda wapi lakini unajua nilikuwa nimekumiss. Lakini Silas anamwambia nilikuwa nimeenda shughuli zangu, lakini sasa nimechoka, sitaki kusumbuliwa, sitaki kuulizwa maswali, na kama unaweza jipea shughuli tu, naweza furahia sana. Kwa hivyo jipea shughuli, nimechoka sana, sitaki kusumbuliwa. Mamake anashindwa, mama Yesu, nini inaendelea hapa? Lakini Silas hataki stori zake kabisa, hataki hata kuongea na yeye. Na ndio hali ilivyo. Sasa mamake hata afanye nini, Silas hataki stori zake. Hata hivyo pia Silas ameshtuka sana na kifo cha Toby kwa sababu ni moja kati ya mabeshte zake ambao ni wadadhi sana. Sasa upande mwingine, huu ni Kobi amekaa tu kwa nyumba yao, amelala tu pale, amepumzika chini. Na mlangoni kuna bishwa na Fali na Popa wanaingia kama wako na uji, sijui ni uji pale na vitu zingine za kukula. Sasa wanamwambia Kobi, amka ukule hiki chakula ama ukunywe uji, at least upate nguvu, usishiwe. Lakini Kobi anawaangalia tu anawaambia, nyinyi sitaki chakula yenu. Sasa anamwambia yeye msiza, hapana, amka tu ukule kidogo upate hata nguvu. Lakini Kobi anawaambia toka hapa, sitaki kuona mtu yeyote hapa, sitaki kusikia mtu kando yangu, sitaki kuwasikia chakula yenu, chukua, sitaki. Anawafukuza, lakini wanasema hapa hawaondoki, ni rafiki yao na lazima akule. Wanachukua kile chakula wanakiweka pale chini na kisha wanaondoka kwa sababu wameshafukuzwa. Lakini Kobi hako ready kukula kile chakula. Sasa kuna maswali mengi ambayo yanazidi kuibuka kwenye kipindi cha Maria, na kipindi kinazidi kuwa kitamu siku baada ya siku. Kwa hivyo tutaona mambo vile yatazidi kuendelea, vile kipindi cha Maria kinazidi kuendelea. Kwa hivyo subscribe, like, share, una comment. Unafikiria nini kuhusu kipindi cha Maria vile kinaendelea kuzidi kunoga? Je, William pia alikuwa amecheat kwa Madam Vicky ama ni uongo? Naye Silas atapata ukweli kwamba Bondi watajaribu kuchunguza waone ni vipi mambo yaliendelea mpaka Toby akauawa ama ni vipi. Kwa hivyo comment hapo chini, like, subscribe, share hii video na tupatane wakati mwingine kwenye update nyingine ya kipindi cha Maria. Asanteni sana na subscribe.